Naam, shukran sana mwenzangu Salim. Ni kama ulivyosema kuwa hali ya taharuki imeendelea kutanda katika mpaka wa Kenya na Ethiopia katika eneo la Forole, ambapo hapo siku ya Jumatatu watu 11 waliuawa na majangili kutoka nchi jirani ya Ethiopia ambao wanasemekana kuandaa kikao cha kuleta amani baina ya jamii zinazozozana katika mpaka huu ambazo ni jamii ya Waborana kutoka kaunti ya Ethiopia na jamii ya Gabra kutoka nchini Kenya. Na hivyo walikuwa viongozi kutoka nchi ya Ethiopia waliweza kufika katika nchini Kenya, kuvuka mpaka na kuingia nchini Kenya kuandaa mkutano, na waliweza kuwaita viongozi kutoka jamii ya Wagabra kuvuka mpaka na kuweza kuwa na kikao. Lakini kumbuka Salim, hapo siku ya Jumatatu wazee watano waliweza kuketi katika kikao hicho na badala ya kuwa na mazungumzo ya amani waliweza kuvamiwa na kuuawa kwa kupigwa risasi. Na vile vile katika kikao tofauti ambacho kilikuwa kimeandaliwa kwa vijana pia kuweza kuzungumzia amani, vile vile vijana hao ambao ni sita wakiwemo polisi KPR wawili waliweza kuuawa kwa risasi. Kumbuka kwamba ni swala ambalo bila shaka limezua hisia tofauti, huku viongozi kutoka eneo hili la Marsabit hapo jana wakiweza kuzungumza na wanahabari huko Nairobi wakisema kuwa ni jambo ambalo lina uchochezi wa kisiasa, wakiweza kumnyoshea kidole cha lawama gavana wa kaunti hii Muhammad Ali ambaye pia tumeweza kuzungumza naye asubuhi leo, na alisema kuwa mzozano ambao umetokea, mauaji ambayo yametokea yameletwa na watu ambao wanajaribu kutenganisha jamii ya Wagabra na jamii ya Waborana ambao hivi majuzi wameweza kutangamana na kuishi kwa amani. Kwa hivyo Salim, ni maswala tofauti ambayo tunafuatilia hapa. Tayari watu hao 11 wameweza kuzikwa kama tunavyozungumza sasa hivi. Hafla ya mazishi inaendelea na wamezikwa katika hali ya kutatanisha sana.
Aha.
Wakazi hapa wangali wanasema kuwa wako tayari kuondoka hapa ikiwa serikali haitawahakikishia usalama wao hapa mpakani.
Tenges, labda kama unanisikia vile vile, labda tuchoree tu taswira ya haraka haraka hali ikoje, manake inatarajiwa kwamba utata ulioko unaweza ukazua mvutano hata wa kidiplomasia kati ya Kenya na nchi jirani ya Ethiopia.
Wanasema kuwa si mara ya kwanza.
Je, doria, maafisa usalama, unaonaje ukiwa kule?
Naam, Salim, kamishna wa kaunti hii Gilbert Kitiyo alisema jana kuwa maafisa usalama tayari wamefikishwa hapa na wako na mazungumzo na nchi jirani ya Ethiopia. Lakini tulipofika hapa mapema leo Salim, ni kuwa hatukuweza kuona maafisa wa polisi wengi sana kama alivyosema, lakini tunaelewa kuwa iko doria ambayo inashikwa mpakani na vile vile nikikuchorea tu taswira kidogo ni kuwa wakazi hapa wanatishia kuhama huku nyumba tofauti zikisalia mahame. Shule walimu wametishia kufunga shule na kuondoka kwa sababu wanasema kuwa wanafunzi wameathirika pakubwa. Na vile vile wakazi hapa wanasema kuwa hawana moyo wa kuendelea kuishi hapa na kufanya biashara zao kutokana na hali ya taharuki na ukosefu wa salama ilivyo.
Aha.
Kwako Salim.
Naam, shukran sana Melita Ole Tenges. Bila shaka mpenzi mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika eneo la Forole katika mpaka wa